Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa nini? Kwa imani. Kwa imani. Kuta za nini? Za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Imani. Hallelujah. I'm telling you, my daughter. Imani ni kuona mafanikio mbele yako. Haijalishi leo huoni mafanikio, but imani ni kuona mafanikio. Haijalishi hali uliyoko nayo leo, but imani ni kuona ile hali ikiwa imeondoka. Yaani usiishi kwenye hizo hali. Mtu mwenye imani, nisikilize, hakai akaanza kusema mimi ni maskini, ila mtu mwenye imani anasema kesho nitakuwa tajiri. Mtu mwenye imani hakai akasema sina mtoto, bali mtu mwenye imani anaamini kesho atapata mtoto. Huyo ni mwenye imani.
Ila asiyekuwa na imani anakaa anaanza kuwaza, maisha yangu yatakuwaje? Sina mtoto, nitaishije? Nataka nikwambie, aliyekuumba anajua kuwa yuko unahitaji mtoto. Kitu kimoja tu ambacho kinatakiwa ndani yako ni kumwamini Mungu. Aliyekuumba anajua kuwa ni maskini, unahitaji fedha. Kitu gani kinatakiwa ndani yako? Ni kumwamini Mungu.
Na ndio shetani anachofunga. Na kuna watu wengi wako hapa, majini ndio yamefunga imani zao wasiweze kumwamini Mungu ya kufanikiwa. Ila leo in Jesus name lazima ya kuachie uwe na imani ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hautadumu kwenye tatizo lako. Nakataa. Ndio maana leo nakufundisha imani mwanangu. Majini ya unajua shetani mpuuzi sana. Anachofanya unajua nini? Anakaa ndani ya watu, halafu anaondoa imani, wasiamini kuwa inawezekana. Kwa hiyo mtu anaanza kukata tamaa. Kuna mtu alikuwa anajua, anaamini mwakani ataolewa, ila anakata tamaa ya kufanya nini? Ya kuolewa. Alikuwa ni mfanyabiashara, anakata tamaa ya kuendelea na nini? Na biashara. Alikuwa na uwezo, ana uwezo wa kuishi kwenye ndoa, anakata tamaa na ile ndoa. Maana yake imani imeondoka ya kuishi na yule mwanaume, hawezi akaishi naye tena. Jifunze hii.
Ukishasema mimi naachana na huyu mwanaume, utaishi naye tena? Kwa nini uishi naye tena?
Imani naye imeshafanya nini? Ila mtu mwenye imani utashangaa anapigwa. Akasema jamani, nampenda. Siku hizi bado ile ndoa inaendelea kudumu. Angalia imani. Unakutana mtu hajaokoka, ila ile imani inaendelea kutunza ile ndoa. Sasa niambie, waliokoka ni mara mia, wakiwa na imani ni zaidi ya watu wasiookoka. Imani zao zina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Haleluya. Imani zao zinaweza kufanya vitu vikubwa. Haleluya. Kwa imani kina Joshua wakaizunguka Yeriko, wanaizunguka namna hii, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Ilipofika siku ya saba wakashangaa Yeriko chali haipo tena, Yeriko imeshaanguka baada ya kuzungukwa mara saba. Nataka nikwambie hata hiyo tatizo lako, ukiamini litazungukwa mara sita na mara ya saba itaondoka sasa. Haleluya. Litaondoka kwa jina la Yesu. Halitadumu milele kwa jina la Yesu. Jifunze kwa habari ya masika na kiangazi. Majani yanaota lakini yanakauka, mwisho wa siku yanapigwa kibiriti. Hilo tatizo limeota, lina muda wake wa kuondoka, na muda wake ni leo kwa jina la Yesu. Weka tu imani. Unachotakiwa ni kufanya nini? Kuamini. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Paulo amezungumza vitu vingi sana kwenye Waebrania. Anasema kwa habari ya Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na Za manabii. Muda usingemtosha kutuandikia habari za kina Daudi, za kina Samson walioishi kwa imani. Samson anaenda kupambana na Wafilisti 1000, anaamini atawapiga na wote wanapigwa. Mwanangu nisikilize, tembea kwa njia ya imani kupambana na adui zako, nao watapigwa kwa jina la Yesu. Wanaofuatilia ndoa yako wote watapigwa kwa jina la Yesu. Wanaofuatilia kazi yako wote watapigwa kwa jina la Yesu. Tembea kwa imani. Haleluya! Tembea kwa imani. Sema amina. Sema amina. Angalia sasa 33 anasema hivi, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya watu wabaya, na kwa pia watu wabaya wakakimbia mbele yako kwa imani katika jina la Yesu. Imani inafungua makaburi mwanangu. Imani inakimbiza maadui mwanangu. Imani inafufua wafu mwanangu. Imani inakupatia unachostahili. Imani inakomboa maisha yako. Imani inakomboa watoto wako.
Usiangalie leo ukoje. Usiangalie leo hauna fedha. Usiangalie leo hali yako.
Amini, amini ya kuwa hii hali sasa hivi ni masika tu. Hii inatoka, hii inatoka, hii. Muda wako wa kiangazi umefika. Haya majani yatakauka na yanachoma moto kwa jina la Yesu, na lazima yataungua.
Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani, wakisitasita mioyo yangu haina furaha nao, kwa sababu tunamwamini Mungu kwa njia ya imani. Hatukumjua Mungu hapo kwanza, wala hakuna mtu alienda mbinguni akarudi, ila tunaamini kuna mbingu. Au kuna mtu alienda akarudi? Kuna mtu anajua mbingu iko huku chini au iko juu? Ila tunaamini mbingu iko juu. Lakini hamna, tunazika watu chini. Hamna mtu ambaye amefufuka akaja akatuambia mbingu iko chini au iko juu.
Kwa imani tunaamini.
Tunaamini Yesu alikuja duniani akafa kwa ajili yetu. Nani alikuwepo? Wewe ulikuwepo? Mimi sikuwepo. Wewe ulikuwepo? So unasoma tu Biblia. Kama ni uongo, wewe unajua.
Ila tunaamini. Sio kuna mtu anaelewa. Na kipi kinatufanya tuamini? Kwa sababu tunaona ni kweli, ukilitaja jina Yesu kuna vitu vina happen. Unasema oh, it is correct, kile Biblia inasema ni cha kweli. Hallelujah. Kwamba imani yangu haijakosea, kwa sababu kile ambacho ni Biblia imekisema sasa ni cha kweli, kinatokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.